Karibuni watoto wa Mungu wetu aliye juu mbinguni, ndugu na dada, katika safari ya kwenda mbinguni. Na leo tuna somo la pekee, Kwikwi za Har-Magedoni sehemu ya pili. Kwikwi za Har-Magedoni sehemu ya pili ni somo la pekee ambalo Mungu wetu ametujalia mimi na wewe katika mfululizo wa ukweli wa siku za mwisho. Somo lililopita tuliangalia hasa nini maana ya kwikwi katika matumizi ya lugha na katika tasnia ya utabibu. Lakini tukaiangalia zaidi katika muktadha wa Ufunuo sura ya 16 na ile aya 16, Har-Magedoni ni nini? Tukaangalia maana ya maneno hayo mawili yaliyounganika pamoja, Har na Magedon, katika uwanda wa bonde la Megido, ambako tulielekezwa zaidi katika vita ile ya wakati wa mfalme Ahabu na mke wake Malkia Yezebeli, chini ya uamsho mkuu ulioletwa na mkono wa Mungu aliye imara kupitia mtumishi wake mnyenyekevu jasiri katika imani, Eliya Mtishbi. Katika sura hiyo ndipo tuliona nini maana ya Har-Magedoni. Wewe na mimi leo tunaingia sehemu ya pili ambayo inahusu hasa ni lini vita ya Har-Magedoni itapiganwa. Karibu tafakari pamoja nami na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ukarimu wako uliotupatia leo. Asante kwa ajili ya wapendwa waliochukua nafasi hii kujitoa kwa ajili ya kusikiliza mapenzi yako. Neema yako ikatufunike na ukatudhihirishie kweli hii ni lini Har-Magedoni. Katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Ufunuo sura ya 12 hadi 13 inaeleza hasira ya mataifa ama ghadhabu ya mataifa kwa watu wa Mungu. Na unaiona wazi ikidhihirishwa katika ile Ufunuo sura ya 11 aya ya 18, mahali ambako waaminifu wa Mungu wanaingia katika changamoto kubwa mno katika kipindi hiki cha mwisho, ghadhabu ya mataifa inapoikabili waaminifu wa Mungu. Ufunuo 11 na ule mstari wa 18 inasema hapa na nukuu, na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Kwa hiyo Ufunuo 12 na Ufunuo 13 ni mtasari wa ghadhabu ya mataifa, ghadhabu asiyomcha Mungu dhidi ya uaminifu wa Mungu. Lakini kwenye Ufunuo sura ya 14 inaelezea ujumbe wa onyo wa Mungu kwa mataifa. Ujumbe wa onyo wa Mungu kwa ulimwengu. Hapo ndipo tunakuta mfululizo wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na wanapeleka ujumbe huu kwa kila lugha, kwa kila taifa, kwa kila kabila, kwa jamaa na mataifa yote. Wamche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Wa pili yeye anazungumzia umeanguka Babeli. Wa tatu anatoa onyo kwa atakaopokea alama ya mnyama ama chapa katika paji la uso ama mkono wake wa kulia. Atakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya hasira ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, na atateswa kwa moto na kiberiti. Ujumbe huu unapatikana katika Ufunuo sura ya 14 na ile aya ya 7 mpaka aya ya 12 inapomalizia. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hiyo ujumbe huu unatoa onyo, ni onyo la Mungu kwa mataifa ya ulimwengu. Narudia, Ufunuo 12 na 13 ni ghadhabu ya mataifa chini ya joka, mnyama na yule mnyama aliyetoka nchi kavu mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo, lakini anena kama joka. Lakini Ufunuo sura ya 15 hadi 16, sikiliza vizuri. Hapa ndipo hii ni njozi hii. Hapa ndipo unaona swala zima linalohusu Har-Magedoni. Ufunuo 15 ni utangulizi wa njozi yenyewe, na njozi yenyewe iko hasa kwenye Ufunuo sura ya 16. Sasa kwa mtasari, Ufunuo 15 na Ufunuo 16 tunaweza tukasema ya kwamba ni njozi ambayo Mungu sasa anamwaga ghadhabu yake kwa mataifa wasiolicha jina lake. Kwa hiyo unaona ni nini kinafanyika. Ufunuo 12 na 13, ghadhabu ya mataifa dhidi ya wacha Mungu wake. Ufunuo 14 unaona ni ujumbe wa Mungu wa onyo kwa mataifa kumcha yeye na kumtukuza. 15 na 16 ni ghadhabu ya Mungu sasa dhidi ya mataifa. Kwa hiyo ni vizuri ukijua muhtasari huo, kwa sababu Ufunuo 16 aya 16 iko ndani ya Ufunuo hizi sura mbili, 15 na 16, ambayo ni muktadha wa ghadhabu ya Mungu dhidi ya wasiomcha yeye. Sasa ili tuweze kuona, tusome sisi pamoja, tuende kwanza kwenye utangulizi ili tuweze kujua Har-Magedoni inapiganwa lini. Lazima tuende kwenye utangulizi wa njozi yenyewe. Utangulizi huko kwenye Ufunuo sura ile ya 15 na ile aya ya kwanza mpaka aya ile ya 8. Na mimi nakukaribisha tunapoungana na kusoma kwa pamoja. Hapo ndipo kuna utangulizi, na nataka nisome usikie vizuri. Aya ya kwanza hadi ile ya 8. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana-kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki na za kweli njia zako, e Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Na baada ya hayo nikaona, na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa, na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Mstari wa 8, hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Hapa ndipo utangulizi wa njozi yenyewe. Ni nini kinachosemwa hapa? Kwenye Ufunuo sura ya 15 na ile aya ya 5 inaeleza habari za vitasa. Kwanza lazima tuweze kufahamu ili tujue ni lini, lazima kwanza ujue vitasa ni nini. Kwa sababu mstari wa 5 unasema, na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa. Alafu mstari wa 6, na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Sasa ule mstari wa 7, na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Kwa hiyo hiki ni kitu gani kinasemwa vitasa? Ndio maana ukienda Ufunuo 16 ndipo sasa unaona kazi inaanza. Kwenye ule mstari wa kwanza, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimine vile vitasa saba vya dhahabu, vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Sasa lini vinamiminwa? Kwa sababu katika hivi vitasa viko saba, alafu yule wa sita ndiye aliyemimina kitasa katika mto Frat, somo tuliolimaliza. Ndio unaona habari za Har-Magedon. Sasa ili uweze kufahamu vinamiminwa lini, ndio somo hasa la leo, ni vizuri kuweza kuona vitasa ni nini. Neno vitasa katika Agano la Kale, Waingereza wanatumia bowls, wanatumia vials. Lakini Wagiriki, Waibrania wao wanatumia neno moja la Kigiriki, la Kiebrania inaitwa mizrak. Mizrak katika ile James Strong tarakimu yake ni 4219. Hilo neno limetajwa katika Biblia Agano la Kale mara 32, mara 32 Mizlak. Mizlak unaiona katika kipindi cha Musa kwenye ile Kutoka 27 na mstari wa 3. Kwenye Kiswahili wanatumia neno bakuli.
Ndio unaweza usione Agano la Kale hawajatumia neno kitasa, wametumia neno bakuli. Kwa hiyo ndio maana mtu anaposoma huku afa akaenda Agano Jipya na hasa Ufunuo anakuta neno kitasa, anaweza akafikiri ndio mara ya kwanza imeanza kutumika katika Biblia, lakini unaiona imetumika kwa mara ya kwanza katika ujenzi wa vyombo vilivyohitajika katika patakatifu ndani ya kipindi kile cha Musa katika kitabu kile cha Kutoka 27 aya 3. Kwa hiyo imetajwa ni mojawapo ya vifaa ambavyo vinatajwa vilivyotumika katika huduma katika hema ya takatifu. Lakini pia wakati wa ujenzi wa hekalu, baada ya hema sasa hayamishiki, wakajenga jengo. Ilipowekwa wakfu, unaona pia lugha vyombo vilivyotengenezwa pia ilikuwa ni pamoja na hivyo, inatumika mabakuli. Natumia lugha hiyo kwa sababu ndio imetafsiriwa kutumika pale, bakuli. Kwa hivyo ikiwa inatajwa kama bakuli, ni vizuri kuelewa kwamba hiyo ni bakuli. Kwa hiyo katika Agano la Kale inajulikana kama bakuli. Kwa hiyo wakati wa Sulemani walipojenga lile hekalu kwenye kitabu kile cha Wafalme ya Kwanza sura ya 7 na ile aya 50, unaona inatajwa moja ya kifaa kinachotumika pale ni bakuli. Lakini pia kwenye kipindi cha Mfalme Yoash, habari zake ziko vizuri kwenye kitabu cha Wafalme ya Pili na ile sura ya 12 na aya ya 13, mojawapo ya vitu vilivyohitajika katika matengenezo kama vifaa vya hekaluni ilikuwa pia ni mabakuli. Kwa hiyo watafsiri wa Kiswahili katika Biblia tulizo nazo, Agano la Kale hawajatumia neno kitasa, wametumia neno bakuli, lakini kwenye kitabu cha Ufunuo wakatafsiri kwa maana ya kitasa. Kwa hiyo ndivyo unavyoviona pale, lakini katika lugha ya Kiyunani Mizlak, katika lugha ya Mizlak neno la Kiebrania, lakini ambayo ni Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya ambayo ni lugha ya Kiyunani inatumika neno inaitwa fiale. Neno fiale. Neno fiale ni neno ambalo lina tarakimu ambazo zinaelezea uthamani wake, lakini limetajwa mara 12 katika Biblia ya Agano Jipya. Fiale ndio neno lililotafsiriwa kama kitasa, vials ama bowls. Na hivyo ndicho kimetumika. Sasa vilikuwa vina matumizi gani? Ama ni bakuli kwa tafsiri ya Agano la Kale ama kitasa kwa tafsiri ya Agano Jipya? Ilikuwa inatumika kwa nini hasa? Ilikuwa inatumika katika huduma moja, katika kunyunyizia. Kwa hiyo anakuwa na damu anaweka kwenye bakuli, alafu anatumia kunyunyuzia katika hema takatifu, kwenye madhabahu ama namna yote amekuwa nayo kwenye bakuli. Kwa hiyo inaitwa inafanya kazi, bakuli inafanya kazi ya kuwa na ile damu, alafu anafanya huduma kunyunyuzia kutumia kidole ambaye ni kuhani. Kwa hiyo bakuli hilo kitasa kama unaweza kutumia vile. Lakini pia ilikuwa ina kazi pia bakuli hilo kama ya kufukiza uvumba. Bakuli unaona matumizi hayo katika Agano la Kale, lakini pia ilikuwa inatumika kama sadaka kwa Mungu. Baadhi ya vitu vilivyokuwa vinatolewa katika bakuli kwa ajili ya sadaka ya kwa Bwana Mungu wetu. Sasa hiyo ni nini hasa? Katika lugha ya kawaida kinafananaje hicho chombo? Ni chombo ambacho unaweza ukasema ni kikombe, kama ukitumia lugha ya leo, kikombe ambacho ni kipana kidogo kwa juu, lakini hakina kina kwa kwenda chini kirefu. Kwa hiyo inakuwa ni kina chake ni sio kirefu. Kwa hiyo ni kama bakuli. Ndio maana unaona wametumia tafsiri ya neno bakuli. Kama unavyofahamu bakuli ndivyo ilivyo, haina kina kama cha kikombe kivuli kirefu kiasi hicho, lakini unakiona tu kitako chake cha kawaida. Kwa hiyo ina kimshikio, ndio maana wakatafsiri kama bakuli katika Agano la Kale. Kwa hiyo ni a broad shallow cup. Kama ingekuwa ni kikombe kiko ni kipana kidogo, alafu kina kitasa chake ni kina chake sio cha kwenda kwa ndani sana. Kwa hiyo hiyo ndio sura hasa ya hiyo mislak ama fiale, na matumizi yake yalitumika katika hekalu, huduma katika patakatifu. Kabla hawajajenga kipindi cha Sulemani ilikuwa patakatifu la ile hema ya kutania, lakini baadaye ilipojengwa inaitwa hekalu. Kwa hiyo ilikuwa na matumizi hayo. Kwa hiyo vilikuwa ni vyombo vilivyotumika sehemu ya matumizi katika ibada na huduma mbele za Mungu. Sasa unaposoma Ufunuo 15 mstari wa kwanza, turudi tena Ufunuo 15 mstari wa kwanza, nasoma: kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Angalia vizuri hapa, wana mapigo saba ya mwisho. Yanaitwa mapigo saba ya mwisho. Na hai mapigo yakifanyika, ghadhabu ya Mungu imetimia. Sasa hii ni nini kinachoelezwa hapo? Nini kinachoelezwa? Kwa hiyo ukianza ule mstari wa 5 hadi wa 8 ndio unaona sasa hao malaika saba wanapewa vile vitasa na yule mmoja wenye walio hai, wenye uhai, yule mmoja walio hai wanampatia hivyo vitasa, wanawapatia malaika saba. Kwenye mstari wa 7 anasema, na mmoja wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika vitasa saba vya dhahabu, na vimejaa dhahabu, ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Kwa hiyo ni vitasa vilivyojaa ghadhabu ya Mungu. Huo ndio mstari wa 7. Halafu mstari ule wa kwanza unaeleza ni malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Kwa hiyo hivi vitasa safari hii sio kwa kazi ya kunyunyiza, sio kwa kazi ya kufukiza uvumba, sio kwa kazi ya utoaji wa sadaka mbele za Bwana, bali vina kazi ya kumwaga ghadhabu ya Mungu ya mwisho katika wakazi wa dunia. Hii ni muhimu kuelewa. Kwa hiyo vimebeba uhusika mwingine kabisa kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 15, vinabeba uhusika wa kumimina ghadhabu ya Mungu kwa wakazi wa dunia. Ndio maana nikakwambia kwamba Ufunuo sura ya 15 na Ufunuo sura ya 16 ambayo ni njozi moja, ni ghadhabu ya Mungu dhidi ya wasiolicha jina lake. Wakati nakupatia mtasari wa Ufunuo sura ya 12 na 13 ni ghadhabu ya wasiomcha Mungu dhidi ya waaminifu wa Mungu. Lakini Ufunuo sura ile ya 14 hapo unaona onyo la Mungu linapotolewa kwa walimwengu ili kumcha Mungu na kumtukuza yeye. Lakini sura ya 15 na 16 Mungu sasa anamwaga ghadhabu kwa wasioitikia onyo kama ilivyotolewa kwenye Ufunuo sura ile ya 14. Kwa hiyo ni ghadhabu, ni vitasa vyenye ghadhabu ya Mungu. Sasa tukishajua ni ghadhabu ya Mungu, lakini ipi? Ufunuo 15 mstari wa kwanza anasema, ametumia neno hili na ni vizuri nirudie tena usikie. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho. Sikiliza vizuri. Hivi vitasa hivi, fiale ama mizlak, vimebeba ghadhabu ya Mungu ya mwisho kwa wakazi wa dunia wasiolicha jina lake. Kwa hiyo ni mambo yanayofanyika ya mwisho katika maisha ya sayari ya dunia. Biblia inajitafsiri kwa namna hiyo yenyewe, ghadhabu ya mwisho kwa wakazi wa dunia. Kwa hivyo katika kipindi hiki sio tena vinahusika kwenye upande wa ibada na huduma, kwa labda kwenye maombezi labda nini, hapana. Safari hivi vifaa havitumiki upande huo, vinatumika kumwaga ghadhabu, kumimina ghadhabu ya Mungu kwa ulimwengu. Na hii inafanana kabisa na Ufunuo ile 14 na ile aya ya 9. Nirudi pale kwenye Ufunuo 14 aya ya 9 nisome, nasoma pamoja nawe. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Mstari wa 10, angalia vizuri hapa. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Kwa hiyo hapa wakati Ufunuo 14 inatoa onyo kwa wanadamu ili wasiingie kwenye ghadhabu ya Mungu. Ufunuo sura ya 16 sasa ni ya ghadhabu ya Mungu inamwagwa. Lakini ili kueleza ya kwamba sio ghadhabu ya kawaida, ametumia kwamba imetengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Yaani haijachanganywa kupunguzwa makali, ni ghadhabu inayotisha. Na ndio maana malaika alitoa ujumbe wa onyo akiwaonya watu wasipokee sanamu yake wala alama yake. Na hii ni jambo la muhimu kufahamu. Kwa hiyo ni ghadhabu, lakini ya wakati wa mwisho haina rehema ndani yake. Haina rehema ndani yake. Na ni ghadhabu ya Mungu ya mwisho kwa wakazi wa dunia. Hii inatusaidia kuingia hatua moja nyingine muhimu sana Kwa nini niyaitwa wakati wa mwisho? Sasa huu ni wakati upi hasa? Ni wakati upi hasa? Ili tuweze kujua lugha hii, rudi tena Ufunuo sura ile ya 15 kwenye utangulizi wa njozi hii, alafu ile aya ya 8. Halafu tutarudi Ufunuo sura ya 8. Kuna vitu vitatusaidia kuelewa hapa. Ufunuo sura ile ya 15 na ile aya ya 8. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake. Hekalu hilo likajazwa moshi. Na hiyo moshi inatoka katika kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake. Alafu anamalizia kusema wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu. Hii kitu ni ya muhimu sana. Hekalu lilijazwa moshi uliotoka katika utukufu wa nani? Wa Mungu na uweza wake. Ja kwanza hilo. Wakati hekalu linapojazwa utukufu wa Mungu huwa kuna nini kinafanyika? La pili, hapakuwa na mtu wa aliyeweza kuingia ndani ya hekalu. Sasa angalia vizuri hapa, nikurudishe kwenye Ufunuo sura ya 8, sura ya ile ya 5 kabla sijaingia sura ya 8. Twende sura ile ya 5 na tusome mstari ule wa 8. Angalia lugha hii ili uweze kujua sio mara ya kwanza inatajwa hapa hivi. Anasema hivi: hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Sasa angalia hapa hivi vitasa hivi. Hapa ametafsiri kwa Kiswahili kama vitasa, ni ile ile. Ni lile lile neno lile lile la Kiyunani, fiale. Hapa ametafsiri kama kitasa, ndio unaona. Lakini hapa hiki kitasa kimejaa mambo yafuatayo. Angalia vizuri. Kimejaa manukato moja. Halafu akatuambia manukato ni nini? Akasema ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo kitasa kimekuwa na matumizi ya ibada ya sala, huduma ya maombezi. Angalia vizuri hiyo lugha inayotajwa ni kitu gani hapo. Lakini ukienda kwenye hii unakuta inakuwa tofauti na nini kinachosemwa pale kwenye ile Ufunuo sura ile ya 8. Tuende Ufunuo sura ya 8 na ile aya ya kwanza hadi ya 5, uone kuna kitu kinatangulia hapa kabla ya upigaji wa baragumu 7. Unajua kuna makanisa 7, njozi ya kwanza ambayo ni Ufunuo sura ya pili na Ufunuo sura ya 3. Utangulizi wake ni Ufunuo sura ya kwanza. Alafu unaingia muhuri 7 ambayo unaiona kwenye kuanzia hiyo Ufunuo sura ile ya 6 inaenda mpaka ile sura ya 7 mpaka sura ya 8 kwenye ile aya ya kwanza, ambayo utangulizi wa njozi hii unaiona kwenye Ufunuo sura ya 4 na Ufunuo sura ya 5, muhuri 7. Ukitoka hapo unaingia Ufunuo sura ile ya 8 aya ile ya 2 na kuendelea mpaka inakuingiza kwenye Ufunuo sura ile ya 12 ambayo inazungumzia hasa habari ya baragumu. Baragumu, Ufunuo sura ya 11, baragumu 7. Kwa hiyo kuna makanisa 7, kuna muhuri 7, kuna baragumu 7. Kisha toka baragumu hiyo na kuingiza kwenye Ufunuo 12 ambao nimeshakueleza 12 na 13, ushirika ule wa kishetani, joka, mnyama aliyetoka baharini na mnyama aliyetoka nchi kavu. Alafu unaingia sasa uitikio wa Bwana kwa ajili ya kuokoa watu wake kwenye Ufunuo sura ile ya 14, ujumbe wa malaika watatu. Alafu sasa ndipo tuko hapa kwenye njozi mara ambako kuna neno Har-Magedon ambayo ni Ufunuo 16 mstari wa 16 ndani ya njozi ya Ufunuo 15 na Ufunuo 16. Sasa kwenye Ufunuo sura ile ya 8 ambayo ni upigaji wa baragumu, ambayo kwa hakika inahusu onyo la Mungu ili kuwaokoa watu kwamba kuna ghadhabu ya Mungu iko mbele. Sasa angalia Ufunuo sura ile ya 8, nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 5. Hapa ninasoma: hapo hata alipoifungua muhuri ya 7 kukawa kimya mbinguni, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikaona wale malaika 7 wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu 7. Hapa pia uliona ni malaika 7 wamepewa baragumu 7.
Hapo wametafsiri baragumu saba, trumpets. Na kule sio baragumu tena, hawapewi baragumu bali wanapewa vitasa. Na mstari wa 3, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kulikuwa kuna madhabahu mbili. Kuna madhabahu inakaa kule, ukitoka tu kwenye lango kuingia eneo la kukutania, kuna madhabahu inaitwa ya sadaka za kuteketezwa. Alafu madhabahu ya pili ilikuwa ndani ya chumba cha kwanza cha patakatifu. Ukiivuka tu unakutana na pazia, alafu unaingia chumba cha pili, patakatifu pa patakatifu. Sasa hapa hawa malaika saba walikuwa wamesimama ndani ya kile chumba cha kwanza ambacho ndio kuna madhabahu ya dhahabu ya ambayo ni kukabili pazia ambalo ukilivuka tunaingia sanduku la agano. Sasa ndicho kinachofanyika pale. Ndio maana natumia neno kwamba ili autie pamoja na maombi ya watakatifu, kwa sababu ufukizaji wa uvumba ulikuwa unafanyika kwenye hii madhabahu ya pili ambayo ilikuwa ndani ya chumba kile cha kwanza. Madhabahu ya kwanza ambayo ilikuwa nje ilikuwa inahusika kwa ajili ya kafara, uteketezaji wa sadaka. Lakini unapoingia chumba cha kwanza ndio unakuta kuna madhabahu na ilikuwa inasimama kwa ajili ya maombi. Huduma ya maombezi ilikuwa inawakilishwa pale. Ndio maana unafukiza uvumba, moshi ule unapaa, unapita kwenye lile pazia, unaingia kule, unakutana utukufu wa Bwana, kuonyesha waliokuja ibada katika maungamo, katika toba, katika shukurani. Maombi yao yanawakilishwa sasa na huduma ile ya kufukiza uvumba, maombi ya watakatifu. Ndio anayoeleza kwamba mbele ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 4 Ufunuo sura ya 8, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa uvumba unapopaa pamoja na maombi ya watakatifu. Naomba uangalie vizuri hiyo lugha uweze kuelewa. Kuna kitu cha muhimu sana ambacho mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Yohana wa Patmo anataka tusaidia kujua. Mstari wa 5, na huyo malaika akakitoa kile chetezo akakijaza moto wa dhahabu, moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Hapa malaika wakakaa sasa vizuri katika upigaji wa baragumu. Lakini vitu vya msingi vya kuelewa hapa ni kwamba kwenye Ufunuo sura ya 8 upigaji wa baragumu unafanyika ndani ya muktadha huu. La kwanza, kuna hivi vitasa hivi vina uvumba vinavyohusika na moshi unaotoka ukipaa pamoja na maombi ya watakatifu. Na unajua anachokueleza ni nini? Ilipokuwa ikifanyika huduma kama hii, ukirudisha huduma ya patakatifu Agano la Kale, unaweza ukajua kwamba ilikuwa ni ibada ya maombezi. Ndio maana unaona Biblia inaeleza ya kwamba moshi ule ulikuwa unapaa pamoja na maombi ya watakatifu, harufu ya kupendeza. Watu wanapoungama na kutubu, ilikuwa Mungu anawafundisha vile ambavyo sala za maombi ya watu waliotubu kwa dhati na kuungama dhambi zao ilivyo safi ya kupendeza mbele za Mungu wao. Hii ndicho kinachozungumzwa hapo. Kwa hiyo upigaji wa baragumu unafanyika ndani ya muktadha wa maombezi yakiendelea. Ninarudia, upigaji wa baragumu kwenye Ufunuo sura ile ya 8 na Ufunuo sura ile ya 9 ni habari za maombezi bado yanaendelea. Kwa hiyo huduma ya ukuhani inaendelea wakati wa upigaji wa baragumu. Baragumu iko siku tutakuja kuziona huko baadaye ni nini maana yake katika huduma hizi. Kwa leo zisikie tu huko, lakini tutakuja kuziangalia tutakapokuwa tunaangalia hasa ni nini tunapokuwa tumeingia kwenye ujumbe ule wa malaika watatu ambao ni ujumbe wa onyo. Tutakuja kuangalia vizuri habari ya upigaji wa baragumu. Kwa hivyo hicho ndicho unaweza ukakiona na moyoni mwako ukaona ukweli wa jambo hilo. Sasa hii ndio inayoeleza kwamba madhabahu ile iliyokuwa pale ni kwa ajili ya huduma ya maombezi, wakati baragumu zinapigwa, wakati bado huduma ya maombezi inaendelea, ndio ilikuwa maana yake hasa. Na ukiangalia mstari wa 6, na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Usisahau baragumu, ujumbe wa kutoa tahadhari, watu wajue Hatua gani mbingu zinaingia kwa ajili ya wokovu wa watu, lakini ujumbe wa onyo waweze kuupa usikivu ujumbe wa Mungu kwa kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo wakati maonyo hayo ya ujumbe wa wokovu unaendelea, bado kuna uvumba, kuna moshi unapaa pamoja na maombi watakatifu. Kwa muhtasari tu ni kwamba huduma ya maombezi bado inaendelea wakati wa utoaji ama upigaji wa baragumu saba. Na ukiingia kwenye Ufunuo sura ya 11 unaona utofauti, sorry, Ufunuo sura ile ya 16 kuna utofauti. Sasa twende utangulizi wake, ile sura ya 15 ambayo ndio utangulizi. Uangalie mfanano huu tena. Ufunuo sura ile ya 15 alafu tusome ile aya ya 8. Angalia kinachoandikwa hapa. Kwenye upigaji wa zile baragumu kuna maombezi yanaendelea. Lakini kwenye hivi vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu kuna kitu tofauti kinatajwa. Ufunuo 15 na ile aya ya 8. Na hapa nasoma, sikiliza. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Sasa sikiliza. Ukisoma Kutoka ili uweze kujua ni nini maana ya hekalu kujazwa utukufu wake, kwenye Kutoka ile sura ya 40, angalia vizuri hapa, pale hekalu lilipojazwa utukufu ni ilikuwa wanafanyaje makuhani? Kutoka sura ile ya 40 aya 34 na 35, na hapa ninasoma. Ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Kwa 35. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kutania kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Angalia kipindi cha Sulemani, kitabu kile cha Wafalme ya Kwanza sura ile ya 8, wakati wa kuweka wakfu lile hekalu, uone pia kilichofanyika aya ya 10, sura ya 8, Wafalme ya Kwanza sura ya 8 aya ya 10 na 11. Angalia anachoeleza hapa. Hata makuhani hawakuweza, nianzie mstari ule wa 10 na 11. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu. 11. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Sasa ukiangalia ukweli huu, ndipo unagundua kwamba katika mazingira yote utukufu wa Bwana ulipojaza hema takatifu katika Agano la Kale, ama wakati wa jengo kabisa ilipojengwa na Sulemani, anatueleza ya kwamba hakuna huduma iliyoendelea. Kwa hiyo huduma ya makuhani ilisimama, hakuna aliyeendelea. Na hapa katika hekalu la mbinguni kwenye Ufunuo sura ile ya 15, angalia vizuri sasa mfanano huu, Ufunuo sura ile ya 15 na ile aya ya 8, nasoma tena. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Kwa hiyo nini kinachosemwa hapa? Kinachosemwa hapa, huduma kama mtu hawezi kuingia, maana yake huduma imesimama. Paulo alitumia hiyo lugha kwenye ile Waebrania, anasema na tuingie patakatifu pake, tufanye ujasiri tuingie. Sio kwamba mtu anaweza akatoka hapa akaingia mbinguni, hapana, ila kupitia moyo ulio na toba na ule kupitia sala, watu wanaomcha Mungu wanaweza kuingia katika huduma ile. Kwa lugha hiyo kwamba huduma inaendelea, tunaweza tukaingia kupitia huduma ambayo Yesu anaendelea. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 15, kabla hatujaingia kwenye vile vitasa vya ghadhabu ya Mungu, inatueleza hivi: vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu vinatolewa wakati huduma ya maombezi imefikia mwisho. Ninarudia, sikiliza vizuri sana. Hakuna mtu aliyeweza kuingia, maana yake hakuna huduma iliyoendelea. Na usisahau ni ghadhabu ya Mungu ya mwisho. Kwa lugha nyingine ya haraka, Tunachojifunza hapa ni kwamba Mungu atatimiza ghadhabu yake kwa wakazi wa dunia baada ya huduma ya maombezi kukoma juu mbinguni. Au unaweza ukaelewa kwa lugha hii, baada ya mlango wa rehema kufungwa. Mlango wa rehema unafungwaje? Unafungwa baada ya huduma ya kuhani mkuu Yesu Kristo kukoma katika patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo ndio unaona hekalu lilijazwa moshi na hakuna mtu aliyeweza kuingia, kwa maana ya kwamba hatuna tena kuhani kwa ajili ya dhambi zetu. Mambo yamefikia mwisho, hakuna tena kubadilika. Hapa tutakuja kuiona tunavyosonga mbele tena kwa kadiri Mungu anatupatia nafasi katika masomo haya. Kwa hivyo nini kinachoelezwa hapa? Ndio unaona sasa Yesu anafunua vitasa vinamiminwa moja baada ya kingine. Kwa hiyo vinamiminwa baada ya mlango wa rehema kufungwa, vinamiminwa baada ya kazi ya huduma ya kuhani mkuu kusimama, vinamiminwa baada ya Roho Mtakatifu kuondoka duniani, vinamiminwa baada ya malaika wanne kuachilia pepo zivume, kwa mujibu wa Ufunuo 7 aya ya 1 hadi aya 4. Hiki ndicho kipindi ambacho ghadhabu ya Mungu itamiminwa kwa wakazi wa dunia waliokataa ujumbe wa onyo wa ujumbe wa malaika watatu. Hii katika mazingira haya ni vizuri kuelewa huduma hizo zimekoma, ndipo unaona vitasa kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Tutakuja kuona mfanano wake unapolinganisha na ile baragumu 7 alafu na vitasa 7. Baragumu 7 ni kuonya kabla ya ghadhabu yenyewe, na lakini kwenye sura ile ya 15 ni ya ghadhabu ya Mungu sasa inamwagwa juu ya wakazi wa dunia wote waliodharau wito wa Mungu katika swala la wokovu wao. Kwa hiyo ndipo sasa unaona kwenye ile kitasa cha sita ndipo tulichoangalia ya juu ya utendaji wa joka, kile kitasa kilimiminwa kwenye mto Frati. Tuliona somo lililopita kwa undani zaidi. Kwa hivyo ni nini hasa kinachosemwa hapo? Sikiliza mpendwa, ni vizuri kuunganisha uelewa huu na ule uliofanyika wa mapigo yale 7 ambayo Mungu aliyafanya, mapigo yale 10 ambayo aliyafanya katika nchi ya Misri wakati wa wana wa Israeli wakiwa wamefanywa kuwa watumwa kule. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 10, kitabu cha Kutoka ile sura ya 10, nisome hapa Kutoka sura ya 10, halafu tusome wote kwa pamoja mstari wa 21 hadi 23. Ninasoma neno hili hapa. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenzie, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Kwa nini ninasoma hii aya? Naomba nikurudishe tena Ufunuo sura ile ya 16 na Ufunuo 16, nikurudishie ile aya ya 12. Angalia vizuri hapa 12 hadi 16. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Wakawakusanya hata mahala paitwapo kwa Kiebrania Har Magedoni. Kwa hivyo ili kitasa cha sita unakiona sasa kinakusanya sasa kina ugawa ulimwengu katika maeneo makubwa mawili. Unaona upande mmoja chini ya ushirika mtatu wa kishetani. Shetani mwenyewe anatajwa kama joka, alafu mshirika wake namba moja ambaye anaitwa mnyama Alafu mshirika wake namba 2 amejulikana kama nabii wa uongo. Sasa watu wanakusanywa kuwa chini ya uongozi wa huu ushirika mtatu wa kishetani. Lakini upande mwingine ndipo unaona sasa wale wanaomcha Mungu kuwa chini ya uongozi wa Yesu Kristo, ambaye Biblia ilimtaja kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 12 kwa neno Mikaeli atasimama. Usisahau, ndio maana unaiona ile lugha Mikaeli atasimama kupigana kwa upande wa watu wake, na ndani ya kipindi hicho waaminifu wake wataokolewa. Kwa hivyo hii sura ya 16 ya Ufunuo, kile kitasa cha 6 ambayo kinaanzia aya 12 hadi 16, inaelezea kilele cha historia ya sayari ya dunia. Kwa hiyo inaelezea maandalizi ya kuja kwa vita ya mwisho kati ya Kristo na waaminifu wake dhidi ya shetani na wamwabuduo mnyama. Na katika muktadha huu, kwa hiyo ndio unaona watakatifu wa Yesu Kristo sio kwamba watatumia mikuki kupigana vita hii, badala yake wao wataukubali ushindi na maamuzi yake kila mmoja kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu na neno lake ni kweli kama linavyotajwa. Ni ndani ya kipindi hiki Wakristo watashiriki katika ushindi wa Mwokozi wao, si kwa kupigana vita ya mkuki na mshale, hapana, lakini kwa kuitii kweli. Na hii haimaanishi jiografia kama nilivyoeleza somo lililopita. Armageddon sio vita ya jiografia fulani, ni ulimwengu mzima, makabila yote ya dunia, mataifa yote ya dunia wanapochukua hatua kuhusu Mungu ni nani maishani mwao. Kwa hivyo Har-Magedon inapiganwa lini? Har-Magedon inapiganwa baada ya moshi kutoka katika utukufu wa Mungu na uwepo wake kujaza hekalu. Inatokea baada, ikishajazwa hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia. Ukilinganisha hiyo Ufunuo sura ile ya 15 na ile aya ya 8, na ukalinganisha na ile ya Ufunuo sura ile ya 8 na ule mstari wa 8, wakati maombi ya watakatifu inapaa na uvumba na watu wanaweza kumkaribia Bwana, ndipo unajua baragumu zinatolewa wakati rehema ikiwepo. Lakini katika vitasa vinamwagwa ghadhabu ya Mungu baada ya rehema kuisha. Hii ni kusema nini? Lini hii vita itatokea? Sikiliza, vita ya Armageddon inatokea baada ya mlango wa rehema kufungwa, si kwa mtu mmoja, wakazi wote wa sayari ya dunia. Hii ndio utasikia mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mtakatifu azidi kutakaswa, na mchafu azidi kufanya uchafu. Hii ni kusema hivi, Har-Magedon sio hii unaiona kwa sasa. Yaani unaiona kwa sasa hivi vita vya kisiasa hivi, haya yote yanayofanyika na aina ya ujambazi, ubadhirifu unaoendelea. Sikiliza, bado malaika wameshikilia pepo nne za nchi zisivume. Watakapoziachilia, ujue Roho Mtakatifu anaondoka. Anaondoka. Masomo yatakayofuata tutaona upande wa waovu mambo yatakavyokuwa, alafu upande wa wema mambo yatakavyokuwa. Wacha Mungu itakuwaje wakati huu na waovu itakuwaje wakati huu? Ila usisahau ya kwamba Mungu sasa atatoa ghadhabu kwa wasiolicha jina lake. Usichanganye na kwamba ukafikiri ndio mwisho wao. Hapana, hapana, kwa sababu mwisho hauji kipindi hiki. Vita ya Armageddon inapiganwa kabla Yesu hajaja mara ya pili. Kwa hiyo usije ukasema hapa kuna kitu kinaendelea kufanyika. Kitu gani? Oh, vita ya Armageddon itakapopiganwa. Hapana. Vita ya Armageddon inapiganwa baada ya mlango wa rehema kufungwa. Vita ya Armageddon inapiganwa baada ya Roho Mtakatifu kuondoka. Vita ya Armageddon inapiganwa baada ya malaika walioshikilia pepo nne kuziachia zivume. Vita ya Armageddon inapiganwa baada ya Yesu kukoma kama kuhani mkuu anayetuombea sasa. Hii vita ya Armageddon inapiganwa Kabla Yesu hajaja mara ya pili. Masomo yatakayofuata tutaona ukweli wa mambo hayo. Kwa hiyo mtu asichanganye Har-Magedoni na yanayofanyika Mashariki ya Kati. Har-Magedoni hatimaye sio itakayopiganwa eneo moja, hapana. Wakazi wote wa dunia watahusika kutoa maamuzi yao upande wa Mungu ama upande wa Shetani. Wewe na mimi tuna nafasi hii wa kabla mlango wa rehema haujafungwa. Neno kubwa ni hili. Saizi Yesu ni kuhani mkuu, ni mwombezi wetu. Anaomba tumkabidhi maisha yetu, tumkabidhi changamoto zetu, tujitoe kwake, tuishikilie kweli yake inayotutakasa. Ana ajenda ya kutuumba upya mioyo yetu, kama Daudi alivyosema, niumbie moyo mpya, e Mungu wangu, nifanyie roho iliyotulia ndani yangu. Tunaishi kipindi ambacho kila mmoja wetu angeweza kuungana na Daudi hiyo 51, Zaburi ya 51, niumbie moyo mpya, e Mungu, nifanye roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hiyo Mungu atuumbe upya, ndio kipindi cha sasa. Siku sio nyingi huko mbele, hali hii na fursa hii haitaendelea kuwepo. Har-Magedoni iko mbele yetu. Juhudi za mwisho za Ibilisi kuona kama anaweza kuuteka ulimwengu, na inapiganwa vita hii kabla Yesu hajaja mara ya pili. Wakuja kuifikisha mwisho ni Yesu mwenyewe. Siku ukimwona ametokea na mawingu, ndio mwisho wa Har-Magedoni, watakatifu wake wanaokolewa. Na ndicho Danieli alichosema, Mikaeli atasimama, ile Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza na pili, na kila mtu ambaye jina lake lilionekana limeandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo ataokolewa. Kwa hiyo vita ya Har-Magedoni, hata kama watu watawaambia sasa, lakini Biblia inaeleza haipiganwi saa hii. Swali linabaki, unajuaje kwamba mlango wa rehema haujafungwa? Katika dunia hii haujafungwa kwa sababu moja, fursa ya kupeleka injili bado ipo, na wanaoipeleka injili kwa asilimia ulimwengu mzima, inaweza ikawa kuna changamoto hapa na pale kwa baadhi ya maeneo kwa wanaopeleka ukweli, lakini katika ile tunayosema unenaji wa ukweli wa Biblia haijafikia kusema ukifanya hivyo ni kwa gharama ya kifo, kwa gharama ya kufukuzwa, gharama ya kufanya hivi. Kwa kuwa bado fursa wewe na mimi tunayo ya kusikiliza neno, uwe na hakika bado malaika wameshikilia pepo nne zisivume. Pepo ni machafuko au dhoruba kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia. Na kwa nini wameshikilia? Kwenye Ufunuo sura ya 7 imeeleza mstari wa kwanza hadi wa 3, mpaka watumwa wa Mungu wetu watiwe muhuri katika paji la nyuso zao. Kwa hiyo ina maana ili Roho Mtakatifu atuwezeshe kuwa na tabia takatifu ni kwa sababu bado Mungu amedhibiti roho ya ukatili, roho ya uovu kwa kiwango cha juu ambayo halijawahi shuhudiwa. Yesu bado ni kuhani mkuu. Ndio maana moyoni mwako unaona hatia ya kutaka kutubu, kuacha dhambi na kuichukia. Ni ushahidi Roho wa Mungu yuko kazini, kwa kuwa bado Yesu Kristo ni kuhani anayetuombea. Fursa tumepewa, Har-Magedoni iko mbele. Hata hivyo tuna tusiifikie, kwa sababu maisha yetu kati yetu na kifo ni hatua moja tu. Kuishi maisha ya dhambi kwa kutegesha ya kwamba nitakuja kubadilika itakuwa ni kusema ya kwamba na uwezo wa kung'amua, kwa sababu swala zima la kuacha maisha ya dhambi ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Neema ya Mungu kwa watu wake imefunuliwa, yatufundisha kukataa uovu, tuishi kwa kiasi katika ulimwengu huu na utauwa. Kwa hivyo huwezi kupanga dhambi kuiacha wewe mwenyewe, kwa sababu Paulo ameandikia Warumi, ni wema wa Mungu nao tuvuta tupate kutubu. Kwa hiyo kama Mungu hawezi kutuvuta, hakuna atakayefikiria toba. Ndio maana usipange kutubu, kufanya dhambi na kusema tatubu mwezi mpya, tatubu mwaka ujao, kwa sababu toba lazima ianzwe na Mungu. Na fursa ya toba ni pale Mungu atupatie nafasi kama hii ya leo, kabla hiyo vita ijaja. Ikija, tunaenda kuangalia upande wa uaminifu utakuwaje na upande wa ovu utakuwaje. Hapo tutakuwa tunaangalia ni kwa jinsi gani Har-Magedoni.
Somo lililopita ni nini Harmagedoni nini? What is Armageddon? Somo la leo ni lini Armageddon itapiganwa? When the battle of Armageddon shall be fought. Hii ndio kitu cha muhimu. Ya somo la leo ni lini itapiganwa vita hii. Somo lililopita Harmagedon ni nini? Na huko somo litakalofuata tutaangalia ni kwa jinsi gani tutashiriki kwenye hiyo vita. How? Tutakuwa na swala hilo zuri, kwa waovu watafanyaje wao, kwa watakatifu wa Bwana watakuwaje katika ile pambano la Armageddon. Kukumbuka linafanyika kabla Yesu hajaja mara ya pili. Akija ndio ameifikisha mwisho. Kwa hiyo cha muhimu tunachokiona hapa, kuna uwepo husika wa Yesu Kristo kuhani mkuu. Kazi ya kuhani mkuu ni kuwapatanisha watu na Mungu juu ya dhambi zao. Ni vizuri ujue kwamba bado rehema zipo, ndio maana Roho Mtakatifu yuko, ndiye anayetuwekea muhuri hata siku ya ukombozi kwa mujibu wa Efeso sura 4 aya 30. Vita ya Armageddon kabla haijatokea, lazima malaika wameshikilia pepo. Maana yake haya machafuko tunayoyaona kwa sasa, hata kama yanaonekana kuwasha masikio yetu, hayajaachiliwa kwa kiwango cha juu, kwa kuwa bado Mungu anadhibiti, kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ile ya 3. Amedhibiti hivyo ili tupate fursa, tukubali ukweli, tuishi maisha yanayokubaliana na neno la Mungu. Harmagedoni hii isije ikawa kwikwi. Hii tunaishindaje dhambi hii? Ni namna tunavyomkiri Yesu ni nani na huduma anazofanya mbinguni kabla hajatangaza mtakatifu azidi kutakaswa na mchafu azidi kuwa mchafu, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Kabla hajatangaza vile, wakati ambapo kila aina ya sala imepokelewa, imefanyiwa majukumu, mpotevu amethibitika kupotea, anayeokolewa amethibitika kuokolewa. Kabla Yesu hajaja mara ya pili, wewe na mimi tunaishi kipindi hiki, ni bora tungekichukulia kwa makini, na amani ya Mungu wetu iwe nawe. Mungu akubariki sana. Siku ya Jumapili saa 1:30 katika kupitia WhatsApp group Wasafiri wa Kwenda Mbinguni, tutakuwa na conference call kwa ajili ya maswali ambayo yatatokana na somo hili. Tafadhali usichelewe kujiunga katika WhatsApp group. Muda huo kwenye grupu tutakuwa na kujibu swali ama maswali kuhusiana lini vita ya Harmagedoni, na kisha tutakuwa na muda wa kuombeana. Tutaomba mbele za Mungu wetu, kwa sababu bado Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Tuna nafasi ya upendeleo ya kuzungumza naye kupitia sala. Mungu akubariki na akutunze unapofanya maamuzi ya kuisikiliza na kuitii sauti yake. Kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Harmagedoni inapiganwa lini? Ili utuokoe na ile kwikwi za kuona vita za kisiasa, tofauti ya mfalme huyu na mfalme huyu, kiongozi wa taifa hili na taifa hili, tukadhani hiyo ndio vita ya Harmagedoni. Kumbe kwa kuwa bado habari njema ya ufalme inahubiriwa ulimwenguni kote, kabla ule mwisho haujaja, Roho Mtakatifu yungalipo sasa. Malaika wanne bado ameshikilia pepo nne za nchi. Yesu Kristo bado ni kuhani mkuu kwa ajili yetu. Tusaidie kuishi hivyo na tusaidie kukutii na kukupenda. Na asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Amani yako ikatustiri sote tunapoendelea kujitoa hata tunapokulaki ujapo mara ya pili. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki.